Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu anatujalia uhai, afya njema na nguvu. Hatuna wasiwasi, tuna uhakika na Mungu wetu, wala hatuogopi. Tutashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Na kwa kuwa nimepewa nafasi hii nizungumze angalau mawili matatu, basi na mimi nitazungumza hayo mawili matatu ambayo ninaamini yatakuwa na moto wa Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Unavyoamini ndivyo inavyokuwa. Usipoamini basi utabaki vile kwa kuwa hukuamini. Lakini kama umeamini, hayo mawili matatu yatafunua moto wa Roho Mtakatifu ndani yako na mambo yatakwenda kusonga mbele. Haleluya. Unajua Yesu Kristo ni jina kubwa. Yesu Kristo ni nguvu ambayo hakuna nguvu nyingine inaweza kusimama mbele ya nguvu ya jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alipotamka tu, kutamka tu neno peke yake, akitamka kila kitu kinanyamaza kimya na kutii, kisikilize Bwana mkubwa ametamka nini. Yesu anawapenda, Yesu anawahurumia. Yesu hatakuacha mpendwa. Acha kujidharau, acha kujikinai, acha kujikataa. Yesu amekukubali. Haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Usijipime pime. Petro alipomwambia Yesu, akasema, Yesu, ungeondoka tu kwangu kidogo, kwa sababu mimi sistahili, hata sijielewi. Yesu akamwambia Petro, achana na hayo mawazo, mimi ndimi Bwana Mungu muumba wenu, amenituma hivyo hivyo mlivyo niwape ufalme. Haleluya. Akamwambia Petro, unavyojiona Bwana amenituma niwape ufalme, wala msiogope. Hata kama mko kundi dogo, msiogope enyi kundi dogo. Bwana ameona vema awape ninyi ufalme. Kwa Yesu kuna raha jamani, kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Yesu angekuwa anabagua, mimi pia sikustahili. Haleluya. Yesu kama angelikuwa anaangalia sura, anaangalia mazingira, anaangalia aina ya watu, basi hata mimi nisingekubalika kwake. Lakini kitendo cha mimi kukubalika kwake, ninao ushuhuda ya kwamba kila mtu anakubalika, kila mtu anakubalika, kila mtu anapokelewa kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu anamkubali kila aaminie. Yesu anakubali kila mtu ambaye ameufungua moyo. Yesu Kristo anasema, jambo ni moja tu, niko mlangoni na bisha hodi. Mtu akisikia sauti yeyote yule, haijalishi hali yake, haijalishi mazingira yake, haijalishi ametengwa, haijalishi watu wanasema nini, anasema yeyote atakayesikia sauti yangu nitaingia kwake, nitakula na yeye, nitakaa na yeye, nitaishi na yeye, nitafurahi na yeye, nitachangamka na yeye, na nafasi yake iko pamoja nami kwenye kiti cha Baba cha enzi huko majuu. Yakaondoka, kunuka kukaondoka, kudharauliwa kukaondoka, akabadilika kiroho na kimwili, na fedha zikaja, na maisha yakaja, na kila kitu kikaja, mpaka leo amenawiri, anapendeza, anasema Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya.